Hata hapa tulipata Justina, wakawepo wawili, ila Justina alikuwa ni Justina na yule alikuwa tena mwingine akapewa na cheo Justina nani mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kazi ya mikono yangu uifanyie thabiti, maana yake aiunganishe na yeye, alafu yeye Mungu akawe hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Ambapo utafanikiwa kama kazi yako itakuwa ndo Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ehe, anasema kwamba naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Yaani sasa imethibitika. Mfano, ukiambiwa nitakutumia hela, Bwana Yesu asifiwe, sinakuwaga ni maneno, lakini hauwezi kuamini.
Amen.
Ila ukisikia kama message iliyoingia pale, saa hiyo hiyo umeambiwa, hata kama ni ya Voda ikija au ya mtandao mwingine, utasema tayari kabla hujaiona. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe imo ya kukutukana, pumbavu, shenzi sana wewe. Lakini kwa kuwa umemaliza kuahidiwa kwamba yani tukimaliza kuongea tu na kutumia 50,000, na kweli umekata simu kap, alafu ngelelelele, tayari moyo wako unakuwa tayari. Ndivyo hivyo Mungu anasema kwamba maombi ya Daudi anaomba kazi yangu ithibitike, maana yake iwe na muonekano, iweze kuna. Kwa hiyo kazi yako unapoiunganisha na Mungu lazima ifanikiwe. Familia yako, watoto wako unapowaunganisha na Mungu lazima wafanikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Lazima wafanikiwe. Kwa hiyo jifunze kuiunganisha kazi yako na Mungu, hilo utafanikiwa.
Amina.
Jifunze kuunganisha ndoa yako na Mungu, hivyo utafanikiwa. Jifunze kuunganisha shamba lako Emmanuel na Mungu. Shamba lako halitakuzalia mapooza, litakuzalia matunda ya furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Jifunze kuunganisha hatua zako na nani? Na Mungu. Ukiunganisha hatua zako na Mungu, anasema yeye atakuwa taa ya miguu yako. Maana yake hatua zako hazitakuwa na vikwazo, hautang'oa kucha kwa sababu ya kujigonga, kujikwaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo jifunze kuunganisha, jifunze utumishi wako uwe connected na Mungu. Rafiki yangu yupo Mkongo mmoja anaitwa Rashidi Mukenga, atakuja siku moja kutoa semina. Ni mzuri sana. Tumefanya naye kazi ya muziki sana. Wakati sisi tumetoka, yeye akaenda kwa nabii mmoja. Wakati nikiwa Kahama nikawa nasikia wakati nabii huyo, simtaji jina kwa ajili ya uweza na nguvu na ulinzi, wakati amekuja Kahama, nilimwambia mke wangu nikasema, aliyekuja ni lango la kuzimu. Na hapo siendi mimi kanisani, nina miaka karibia mingapi? Nilikuwa siendi. Tulikuwa kule kwa baba mtasi. Nikasema kwa nini? Nimemwona ana saa ameivaa, ile saa ni lango la nini? La kuzimu. Nimekuwa naye vita niking'ang'ana kwa ajili ya kumnyang'anya ile saa, kwa sababu anawateka nani? Watu. Nikasema huyo aliyekuja huyu hapana, sio kabisa. Na alikuwa amehiti kipindi kile, ila sasa hivi amezima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati niko hapo, mpaka tajiri yangu alitoa si milioni ngapi, kuna pesa aliyoitoa mpaka gari zake alizitoa kwa ajili ya nabii yule kufanyaje? Kutembelea. Na alitoa si milioni 8 kitu kama hicho, kwenda kuongea na nabii.
Kwa ajili ya ugonjwa. Mimi nilivyomkuta kazini nikamwambia umeliwa. Sema nimeliwa na nini? Umeliwa. Hiyo pesa ni bora hata ungenipa nabii wa Bwana, niko hapa. Alicheka sana. Kipindi hicho alikuwa hanielewi. Nikamwambia hiyo pesa ungekuwa umeniwekezea hata mimi, wewe ningejenga kanisa hapa, ungeona nguvu ya Mungu. Nikamwambia umeliwa kwa sababu nimemuona kwenye ulimwengu wa roho, si mtu. Kwa hiyo Rashidi alivyoenda akakaa naye, amekaa naye, amekaa naye, matokeo yake akaja kugundua ni msanii, anatumia nguvu za giza. Ikambidi aweze kufanyaje? Kumwacha. Alivyomwacha akaenda tena mwingine, akaja tena mwingine nabii tena, akafungua naye kanisa. Alivyofungua naye kanisa, na yeye akamuita akamwambia, bwana, hii kazi bila kuwa na hili tunguli haziendi. Akasema kumbe ni hivi tena. Akamwambia sasa mimi kwenye miziki kule nimeacha haya, kwenye mamiziki ya usiku nimeacha tena na huku tena, hapana, bora tu niache. Akatoka tena akamwachia kila kitu. Kwa hiyo lazima jifunze kujiunganisha vitu vyako na nani?
Na Mungu.
Na Mungu wa kweli, utafanikiwa.
Amina.
Yeye anasema hachelewi wala hafanyi hawai, anaenda hatua kwa hatua, anaenda hatua kwa hatua. Mungu wetu ndiye kanuni yake hivyo. Utajiri wake hauji vile ambavyo tunavyofikiria kwamba pokea gari afu kesho umepokea. Anaweza akakupa changamoto ya miaka hata 10 kukupima, maana Mungu hawezi kuleta baraka mahali hajatengeneza msingi. Akileta saa hiyo hiyo unaweza ukaacha na kuacha, maana hauna msingi wa neno la Mungu kuja kusema ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unganisha na Mungu vitu vyako. Daudi anasema hivi, kazi ya mikono yangu ithibitike, uithibiti. Bwana Yesu asifiwe. Akasema maana kazi ya mikono yetu uithibitishe, maana iko iwe na nani? Na Mungu. Biashara yako hamwe hawa kidogo tima unasema ukweli eh? Maana leo kuna nguvu kubwa hapa, ukidanganya ya unaenda kukuta vitu vimeharibika. Already mambo kwa
Hamna mchungaji.
umeacha miaka za kutosha. Amen. Mungu akusaidie.
Amina.
Sio kwamba anashika dawa, maana yake ninalithibitisha, athibitishe yeye mwenyewe. Mimi ninaamini hashiki dawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi yako inapokuwa unganiko na Mungu, hiyo kazi haitawezwa kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende katika kitabu cha Zaburi hiyo hiyo 127. Point inasema kazi ya mtu isipokuwa connected na Mungu, kazi ya mtu isipokuwa connected na Mungu itakuwa bure kabisa, haitakuwa na mashiko. Unaweza ukaifurahia kwamba labda inaenda, kumbe haina faida. Ijapokuwa utaiona kama inaleta fedha nyingi, inaleta mwingiliano mwingi, haitakuwa na faida. Kazi yako isipokuwa na unganiko na Mungu itakuwa ni kazi ya wapumbavu. Unaweza ukaona ina mafanikio makubwa, ila yale mafanikio yanaweza yasidumu. Ndio maana mtu anashangaa, jana alikuwa tajiri, leo amefilisika. Ni kwa sababu kazi yake ina unganiko na malango ya kuzimu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi yako hakikisha ina unganiko na Mungu. Haipaswi kuchangamana na ujanja ujanja hapa chini ya jua. Hautafanikiwa. Ujanja ujanja mwingi. Kazi yako ikichangamana na ujanja ujanja mwingi, hautafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hautafanikiwa. Kazi yako ikichangamana na wofumu konoliza kwa kanisa, hautafanikiwa. Hautafanikiwa. Kazi yako ikichangamana na ujanja ujanja, hauwezi kufanikiwa. Kwa hiyo kazi yako iunganishe na Mungu, utaziona ishara na maajabu. Ehe, anasemaje mstari wa kwanza? Mstari wa kwanza, Zaburi 127 ule mstari wa kwanza anasemaje?
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Yes.
Bwana asipoulinda mji,
Bwana asipoilinda biashara ya mtu,
yeye aulindaye akesha bure.
yeye aendaye soko hadi soko lingine afanya kazi nini? Bure. Bwana asipoulinda mji, yeye akeshaye akesha bure. Bwana asipoujenga mji, yeye aujengaye afanya nini? Afanya kazi bure. Tunajitahidi kujenga majumba ila hatuyaunganishi na Mungu. Ndio maana tunamaliza kuyajenga, unakufa. Wanakuja watu kugombania. Ndugu aliye hata alikuwa haji hata kukusalimia au kukusaidia chochote, anakuja yeye ndo kuanzisha kwamba togoja kila mno aje na shakwe. Hakikisha kila kitu ulicho nacho, apartment zote ulizonazo, kampuni ulionayo iwe na unganiko na Mungu.
Amen.
Utakula matunda yake bila kuweweseka. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye afanya kazi bure. Bwana asipoilinda afya ya mtu, yeye akeshaye kwa waganga wa kienyeji kutafuta uzima afanya kazi bure. Lazima badilisha mtazamo wako. Change your mind. Anza kuunganisha vitu vyako. Anza kuunganisha mapato yako na Mungu. Bwana asipo ijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye ameleta na mafidi fosi afanya kazi bure. Bwana asipoulinda mgodi wako, wanaolinda wafanya kazi bure. Unganisha kitu chako na Mungu. Hakikisha wateja wako unaowapata waunganishe na nani? Na Mungu. Nolo bazwalaga matendere, ila wanapokuja nasema na wewe nimekuunganisha na nani? Na Mungu. Hautanihama. Kila nikifika utakuwepo. Usipounganisha kazi yako, adui ataiunganisha na mawakala wa kuzimu. Ndio maana leo utapata faida, kesho hasara. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji Mungu. Tunahitaji Mungu. Shalom, shalom.
Shalom.
Tunahitaji Mungu.
Unganisha kitu chako. Utajenga gorofa, alafu gorofa litakamilika, umehangaika, halafu kuliishi hautaliishi, kwa sababu haukuliunganisha na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen.